Breez Online TV, the world comes to you.
Na mimi ndio kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu asubuhi hii kuja pamoja na mvua hii kubwa. Inadhihirisha kabisa ni jinsi gani mnatupa ushirikiano wa hali ya juu. Na nianze kwa kuwashukuru sana vyombo vya habari. Mwaka huu mmetutendea mema mengi, mmetusaidia katika mengi, mmewahabarisha watu katika mengi. Niwashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya wakati wa mkutano wa SADC. Mchango wenu ulikuwa mkubwa mkubwa sana, na nashukuru kwamba mnaendelea kutoa mchango na mikutano yote ya SADC inayoendelea. Na kama mnavyofahamu, tumekushafanya mkutano mmoja wa mawaziri wa mawasiliano, TEHAMA, na sasa tuna mkutano unakuja wa mawaziri wa maliasili na mazingira Arusha. Lakini leo, ndugu wanahabari, tumewaita ili kushirikiana nanyi na kuwaomba mtusaidie kuwahabarisha Watanzania kuhusu jambo moja au tukio moja au mkutano mkubwa utakaofanyika hapa Dar es Salaam tarehe 7 mpaka tarehe 8 Novemba mwaka 2019. Tarehe 7 mpaka tarehe 8 Novemba mwaka 2019, Tanzania itakuwa mwenyeji wa mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za Afrika na nchi za Nordic. Nordic, NORDIC. Nchi za Nordic ni Sweden, Norway, Denmark, Finland na Iceland. Kwa hiyo ningependa kupitia kwenu kuwafahamisha Watanzania wote kwamba tumepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano huo. Na nchi za Kiafrika ambazo zimepelekewa mwaliko kushiriki katika mkutano huu ni nchi 29. Nchi ya Algeria, Angola, Benin, Botswana, Burkina Faso, Burundi, Umoja wa Comoros, DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Misri, Ethiopia, Ghana, Kenya, Lesotho, wenyewe wanatamka Lesotho, Mali, Malawi, Morocco, Msumbiji, Namibia, Nigeria, Niger, Rwanda, Senegal, Somalia, Afrika Kusini, Uganda, Zambia, Tunisia, Zimbabwe na sisi wenyewe Tanzania ambao ni wenyeji wa mkutano huu. Na hii ni mara ya kwanza kwa mkutano huu kufanyika hapa nchini tangu kuanzishwa kwa utaratibu wa mikutano hii mwaka 2000. Na kiwa nchi zote zitathibitisha kuhudhuria mkutano huu, natarajia utakuwa na washiriki takriban 250, ambao kati yao 34 ni mawaziri wa mambo ya nje, nikiwemo mimi mwenyewe waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatarajia kadhalika pia mabalozi wa nchi za Nordic hapa nchini kushiriki, lakini pia watendaji kutoka wizara za nchi shiriki na wawakilishi wa taasisi za biashara na uwekezaji za hapa nchini nao wanatarajiwa kushiriki katika mkutano huu. Ndugu wanahabari, lengo la kuanzishwa kwa mkutano huu wa mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi za Nordic na Afrika, ambao kwanza Ulifanyika Sweden mwaka 2000 ni kutoa nafasi kwa nchi za Nordic na nchi chache za Afrika marafiki zao wa hizo nchi za Nordic au marafiki wa karibu wa nchi za Nordic kujadiliana kuhusu masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya pande hizo mbili. Lakini pia kuainisha vipaumbele katika ushirikiano huo. Na tatu, kuweka mikakati ya pamoja ya kutekeleza vipaumbele hivyo. Kwa hiyo nchi za Afrika na Nordic zimekuwa zikipokezana wenyeji wa mikutano hii kila mwaka. Yaani mwaka huu ikiwa ni nchi ya Nordic, mwaka unaofuata ni nchi ya Afrika. Kwa mfano mwaka juzi 2017 mkutano huu ulifanyika Abuja, Nigeria. Na mwaka jana 2018 mkutano huu ulifanyika Copenhagen, Denmark. Sasa na mwaka huu 2019 mkutano huu unafanyika Tanzania. Kwa hiyo tunapokezana. Kwa hiyo kwa mwaka huu mkutano huu utajadili namna ya kuimarisha mahusiano yenye tija kwa maendeleo ya nchi washiriki, hususan namna ya kukuza ushirikiano kwenye sekta ya biashara na uwekezaji kwa maendeleo endelevu. Aidha, ushirikiano kwenye masuala ya ulinzi na usalama pia unatarajiwa kupewa kipaumbele kwenye mkutano huu, ikizingatiwa kuwa utekelezaji wa shughuli za maendeleo unategemea uwepo wa amani na usalama. Sasa ndugu wanahabari, ni vyema pia tukajua au tukakumbushana kwamba Tanzania na nchi za Nordic zina uhusiano wa karibu na wa kirafiki kwa muda mrefu. Miongoni mwa marafiki wa karibu wa kuaminiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka tupate uhuru zimekuwa ni nchi za Nordic. Na Tanzania imekuwa ni nchi ya kipaumbele kwa nchi za Nordic. Na wakati mwingine hupenda kuwakumbusha Watanzania wenzangu kwamba uhusiano kati ya sisi na watu kutoka nchi za Nordic ulianza hata kabla ya uhuru, ambapo wamisionari hasa wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri na kanisa la Kimoravian kutoka nchi hizi walikuja na kuhudumu hapa, ama katika elimu, ujenzi wa shule na ufundishaji, au katika hospitali. Hospitali kule Mbulu imejengwa na kanisa la Kiinjili la Kiluteri la Norway, na kwa miaka mingi kabla ya uhuru na baada ya uhuru wamesimamia hospitali ile. Hospitali ya mission ya Sikonge Tabora imejengwa na wamisionari wa Kimoravian kutoka Denmark kabla ya uhuru na wameendelea kuihudumia. Na ningeweza kutoa mifano mingine katika maeneo ya Mano huko Mbeya, maeneo ya Mbozi, ambako kote wamisionari wa Kiluteri na wa Kimoravian walishiriki, lakini pia wamisionari wale wasoma Biblia. Lakini mara baada ya uhuru wa Tanganyika, uhusiano kati ya nchi za Nordic na Tanganyika ambao leo ni Tanzania bara umekuwa karibu sana. Katika sekta ya elimu, nchi hizo za Nordic kwanza zilianzisha kituo cha kilimo cha Uyole. Wote mnafahamu Uyole Agricultural Center. Lakini pia wote mnafahamu Kibaha Education Center, kituo cha elimu cha Kibaha, kupitia mradi ambao uliitwa Nordic Tanganyika Project, mradi wa Nordic na Tanganyika. Kwa ushirikiano wa karibu kati ya Tanzania na nchi za Nordic ulichangiwa kwa kiwango kikubwa na falsafa na itikadi za kisiasa na vipaumbele vilivyokuwa vinafanana kuhusu maendeleo ya watu kwa kuwapa elimu bora, huduma za afya nzuri na huduma za maji, ukombozi wa bara la Afrika, ambapo nchi za Nordic zilichangia sana kuwasaidia wapigania uhuru wa kusini mwa Afrika katika maeneo ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuchangia fedha zilizosaidia kujenga kituo kikubwa cha wapigania uhuru wa Afrika Kusini Mazimbu, Na urafiki miongoni mwa viongozi wetu, hasa kati ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa waziri mkuu wa Sweden marehemu Olof Palme na viongozi wengine wa Nordic, na nafasi ya kimkakati ya Tanzania katika bara la Afrika. Mara nyingi tunasahau kwamba sisi tuna nafasi ya kimkakati katika bara la Afrika. Kwa hiyo hadi sasa Tanzania ni nchi pekee iliyopokea msaada kubwa wa kifedha kutoka katika nchi za Nordic. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2013 mpaka 2019 Tanzania imepokea takriban shilingi za Kitanzania bilioni 900, 900 billion, bilioni 900 kutoka nchi za Nordic. Na nchi hizo zimekuwa zikisaidia sekta mbalimbali hapa nchini ikiwemo elimu, afya, miundombinu, nishati, tehama, utafiti, ukusanyaji wa kodi, bajeti, misitu. Na nasema misitu kwa sababu sasa tunazungumzia mambo ya tabia nchi, usawa wa jinsia, hali ya hewa, au siku hizi neno zuri ni tabia nchi, na ukuzaji wa sekta ya biashara. Kufuatilia ushirikiano huu wa kihistoria kati ya Tanzania na nchi za Nordic, nchi hizo ziliiomba serikali ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa mwaka huu wa 2019 na serikali kuridhia kwa minajili ya kuendelea kuboresha ushirikiano kati ya pande hizi mbili kwa manufaa ya pande zote. Kwa ndugu wanahabari, kwa ujumla, mkutano huu utatoa nafasi kwa serikali yetu kujulisha vipaumbele vyake katika kuleta maendeleo hapa nchini pamoja na kukuza ushirikiano na nchi za Nordic ambazo zinafanya vizuri kiuchumi kwa manufaa ya pande zote mbili. Ndugu wanahabari, kwa mara nyingine tena napenda kutumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati, ukizingatia kuwa kama nilivyosema mara zote mmekuwa mkionyesha mwitikio chanya pale wizara yetu inapowahitaji. Tumekuwa tukaamini na tunaendelea kuamini.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.